Na Waislamu kote ulimwenguni wamehimizwa kuendeleza amani na kuvumiliana kama njia ya kupunguza migogoro ya kijamii. Akihutubia hafla ya kufungwa kwa kongamano la wajumbe kutoka nchi mbalimbali wakiwemo Wakenya wanaoishi nchini Uingereza, kiongozi wa Kiislamu Hazrat Mirza alisema migogoro inayokumba ulimwengu inaweza kutatuliwa kupitia mazungumzo, uvumilivu na uwajibikaji.
Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya imehitimisha kongamano lake la kila mwaka la siku 3 lililofanyika Hampshire nchini Uingereza. Kongamano hilo lilihudhuriwa na maelfu ya waumini wakiwemo wajumbe kutoka Kenya ambao walifanya upya ahadi yao ya kujitolea na kuzingatia misingi ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Sahau Mwenyezi Mungu. Na hata wale ambao wanasema wanaamini Mwenyezi Mungu, lakini yale vile dini zetu zinatufundisha hatuzifuati.
Katika hafla ya kufunga kongamano hilo, kiongozi wa kiroho wa jumuiya hiyo Hazrat Mirza Masroor aliwataka Waislamu kukumbatia uwazi, haki na uwajibikaji hasa katika uongozi ili kuimarisha amani ya kudumu.
May want to continue to say the truth, but if everybody around him lies, they may think that maybe even if I continue with saying the truth, they may think that I'm even lying and then also start lying. What you should consider that what will God think if I lie?
Hazrat Mirza Masroor Ahmad pia aliwataka viongozi wa dunia kutafuta suluhisho la migogoro ya sasa kupitia mazungumzo, kuheshimiana na kuvumiliana.
Revive our faith, we have to change our ways, we have to refrain from lies. Without avoiding lies, we cannot say that we have made the
War and might does not resolve issues, but humility and compassion is with what we can sort out whatever differences we have.
Waumini kutoka Kenya waliohudhuria kongamano hilo pia walitoa wito wa kudumisha amani, umoja na mshikamano hasa wakati taifa linapojiandaa kuelekea kipindi kijacho cha uchaguzi.
Violence, electoral violence and violence in any form is condemned in Islam totally.